Tobias Chanji eh? Ako Diani Beach, amvaa kaptula kwa leo asema leo hamtambi leo. Tobias Chanji.
Ni muhuni huyu.
Basi aka kama wale Beach Boys eh?
Haya ni mashindano ya Copacabana kule, zile fuo za Brazil.
Kupaka basi walipeleka mbali bro.
Nafikiri
Mwaka 2014 Brazil.
niliona picha zake mara Ushelisheli, Uturuki. Kwa hiyo leo yuko wapi? Ni Afghanistan ama?
Tobias Chanji, mambo vipi bro?
Mambo poa sana kaka, katika eneo hili la Diani. Sijui studio uko vipi? Mwana Ali anaonekana leo tangu Manchester United wapata ile sare ya mabao 2-2 na Arsenal, timu kubwa.
Nashukuru hayo ajenda hewani.
Wewe usema mwisho mwisho sijui Arsenal sijui nini. Au tumemute hujaenda hewani Tobias.
Lazima uende, lazima uende.
Bana director nani amechuja hiyo part hiyo mambo sijui tumetoa.
Ligi haijaisha.
Ligi haijaisha. Arsenal sidhani kama watamaliza katika mabano ya timu nne bora eh.
Naam.
Naam, Tobias, leo tutarajie nini? Maanake naona umevaa kaptula hapo, naona maji maji ufuo wa bahari. Umesema uko Diani Beach, au sio?
Ataliwa na nyangumi.
Bila shaka kama unavyoniona nimevaa kaptula yangu kijani kibichi, nimevaa jezi hapa na nimekalia jet ski. Labda wengi wa kutoka bara Nairobi watasema kuwa labda ni pikipiki ya majini. Wajua Mwenyezi Mungu alitupa bahari huku na akawanyima watu wa Nairobi bahari. Huenda labda mngepata bahari hii, watu kama kina Mwana Ali wangelala na viatu. Bila shaka pwani si pwani bila bahari, na bahari si bahari bila fukwe safi kama hii, na vile vile michezo ya bahari. Na ndipo maana leo tuko katika Raidon Water Sports katika fukwe hii ya Diani kukuletea habari kochokocho kuhusiana na michezo yote ambayo inafanyika katika bahari na haswa maji katika eneo hili. Kwa mfano kuna jet ski, kuna flyboard, kuna banana, kuna kaiki na michezo tu mingi ambayo tutakuwa tunakuletea baadaye. Na Zilizala kawaida tunaenda mbele kama samaki. Kwa kawaida samaki aregee nyuma, akienda mbele, akilenga mbele ni mbele. Na ndio hivyo tunafanya mambo hapa leo. Utachukua usukani Hasani, kisha baadaye uniregeshee niwaelezee watazamaji wetu ni yapi ambayo tutakuwa nayo.
Na bila shaka. Alafu Tobias, Kauleni amesema Kauleni amesema haya mambo ya maji maji chunga sana, manake atatuma memo huko eh.
Naam.
Ameudhika sana studio mpaka
Ule mtu wasimtilii manani kabisa, sababu najua anakotoka kuna shida.
We, angalia pana nyangumi hapo nyuma.
Watu wa Manchester na mimi
Angalia nyuma yako.
Angalia
watu wa Manchester na mimi hatupatani.
pana nyangumi, pana
Tobias, angalia nyuma yako, angalia nyuma yako.
Mimi ndio mkubwa wa Nyangumi.
nyangumi hapo. Pana nyangumi.
Tobias, angalia nyuma yako, angalia nyuma yako.
Hapana.
Na muoni.
Nyangumi haleti hofu bila shaka.
Na huyo ni mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji ambaye tangamana sana naye katika makala haya Zilizala Viwanjani. Manake yupo katika mkahawa hoteli ile ya Diani Diani Beach, kuzuri sana bana we, au sio?
Yani kuzuri Disemba, shamra shamra za Krismasi, likizo. Ingawaje ulikuwa umepanga naye kabla mniangamize. Haina neno, haina neno.
Nimefanya nini somo bwana? Nimefanya nini?
Sidhani kama na ubunifu wa kutoa yale aliyoyatoa kama hukumtumia wewe hayo maelezo.
Naam, mitandaoni, kabla ya kuchukua kimbwanga, tunaangazia ligi kuu ya taifa maanake inang'oa nanga weekend hii, na kuuliza basi mitandao ya kijamii, huku ligi kuu ya taifa iking'oa nanga weekend hii, je, matarajio yako kama shabiki shakiki wa Zilizala Viwanjani ligi kuu, pia matarajio yako ni yapi? Na pia najua ligi bado haijang'oa nanga, yang'oa nanga weekend, lakini unapigia upatu timu gani kushamiri msimu huu? Huku ligi kuu ya taifa iking'oa nanga weekend hii, je, matarajio yako kama shabiki ni yapi na unapigia upatu timu gani kuibuka kidedea mwisho wa msimu? Sema nasi, mimi nipo Twitter @HassanJuma Somo.
At Ali Kauleni Chanji.
Naam, pia @ChanjiTobias.
At Chanji pia.
Manake leo tunamjumuisha katika makala ya Zilizala, wanasema kwamba Zilizala ni kama samaki
Samaki au ndege hana reverse.
Hana reverse, hana reverse gear.
Mbele mbele.
Ni mbele tu, mbele tu. Sema nasi mpenzi mtazamaji, tutaangazia jumbe zako katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Kabla hayo yote, tupate kimbwanga cha siku.